We Tedi we. We Tedi we. Ah bwana, mimi nishachoka. Yaani saa nzima tunatembea tufiki tu. Ah. Na mbona hukuniambia kama ni mbali kiasi hiki?
Ah, umechoka sio? Haya shoga yangu turudi, maana hata mimi nimechoka, nilikuwa tu najikaza.
Sasa Tedi, na sisi turudi kwa nyumbani tutakuwa tunafanya nini shoga?
Ah, kwa hiyo ulikuwa unanijaribu. Ulitaka nikubembeleze sio? Mweu kweli ulitaka nikubembeleze. Hivi unavyodhani ukifanikiwa kuna faida gani mimi nitaipata? Alafu mimi huwa sipendi ujinga. Kama tunaenda twende, kama tunarudi tusichelewe, maana na mambo mengi ya kufanya.
Tedi shoga yangu, mimi nilikuwa nakutania tu mwenzangu. Tedi.
Siko vibaya sana, ila mwili bado na maumivu tu.
Ila Aida, yaani unapenda kuvaa kofia hata kupumzika.
Ah, Karen, kumbe mwenyewe unaipenda.
Inapendeza.
Imependeza sana.
Aida ni mpenzi wangu, nina hamu ya kujua ilikuwaje. Kwa nini ulitekwa?
Wewe ndio sababu. Mtu wako ndo ameyafanya haya yote, na lengo lake lilikuwa kuniua.
Yaani nilijua tu. Hivi huyu mbwa ananitafuta nini mimi? Mtu gani ajui kukataliwa jamani? Ah. Ehe. Ikawaje sasa mpaka nilivyokuta pale mzima?
Kusema ukweli hata mimi sielewi. Tuseme ni Mungu tu ndo kaniokoa. Maana huyo mtu wako alitaka kunichinja kabisa.
Pole sana. Tumshukuru Mungu kwa salama.
Asante Karen. Lakini Karen, na wewe ulijuaje kuwa niko kule?
Nilikaa sehemu nikiwa natafakari. Ghafla akatokea mdada ambaye sijawahi kumuona hapo kabla, na yeye yupo tofauti na sisi sote. Akaniambia nimfuate. Basi hiyo ndio ikawa kumbukumbu yangu ya mwisho mpaka nilipokuta pale.
Hiyo ni simulizi ya kutisha.
Unachokizungumza hakikisha kiwe na ukweli ndani yake.
Haya ni maamuzi yangu Karen. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wala usiwaze, lakini naomba kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Tafadhali Karen.
We unatengwa au unajitenga kwa ujinga wako? Hebu usinichoshe mimi.
Anasemaje? Yaani jamani, Nathan ni king'ang'anizi. Mimi kwenye hii dunia sijapata kuona mwanaume king'ang'anizi kama huyu.
Chizi huyo. Eti baada ya kushindwa kumuoa Aidan ameamua kubadilika na kuwa malaika wa heri.
Muongo huyo, anataka akuvute tu ili akupate. Hana lolote.
Mapenzi. Mimi naomba niende ndani nikapumzike.
Unaitwa Rozi. Binti, kazi iliyokuleta si nyepesi hata kidogo, na hayo yote sababu ni wewe mwenyewe.
Samahani mganga Shamdu, unataka kumaanisha kuwa hili jambo halitawezekana?
Mganga, naomba unisaidie tafadhali.
Ondoeni shaka, hakuna linaloshindikana, ila mtambue mnanipa kazi ngumu sana.
Mganga, umesema Rozi ndio sababu ya kazi kuwa ngumu. Kivipi?
Huyu binti amegusa ukoo ambao hauchezewi hata kidogo. Ngoja niwaonyeshe kitu. Angalieni.
Mengine yanauma na choma, usiombe yakukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru.
Kazana, vyombo vinakusubiri nyumbani. Tatu ukorofi. Shauri yako, unamjua sister atakufinya mpaka ukome. Bye.
Mengine yanauma na choma, usiombe yakukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute.
Bila shaka unawafahamu vizuri.
Ndiyo mganga, huyo mtoto wa kiume ni mdogo wangu.
Na huyo wa kike ni mtoto wa yule mama chizi, na ndiye ambaye umemchukulia mume wake kimabavu.
Mganga, naomba umsaidie rafiki yangu, yuko tayari kwa gharama yoyote ile.
Nitamsaidia, lakini kwa masharti.
Tunakusikiliza mganga.
Lazima muhusika alale hapa, maana dawa yake lazima jua lizame.
Aidan,
Naam.
Unajisikiaje sasa hivi?
Namshukuru sana Mungu, naendelea vizuri, japo mwili naona niuma sana.
Pole sana mpenzi, utakuwa sawa.
Asante Karen, lakini mpenzi wangu, unajua mimi nawaza sana hivi, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi sasa hivi?
Usijali mume wangu mtarajiwa, mimi nipo kwa ajili yako.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Karen,
Pole,
unaniumiza.
Usahau.
Hivi Karen, simu yako ina salio? Samahani, nilikuwa naomba unisaidie, kuna mtu nataka niwasiliane naye. Meki, vipi, kila kitu kipo sawa? Ah, haya poa, jitahidi basi.
Babe,
Naam.
Ulikuwa unaongea na nani? Na mlikuwa mnaongelea nini?
Nilikuwa naongea na Yamsi. Unajua Yamsi ndo mtu anayenisaidiaga kipindi ambacho mimi sipo bustanini.
Aha.
Maana ulishaanza kunitisha. Nashangaa unaongea vitu ambavyo mimi sivielewi. Alafu mbona mimi kwenye simu nimesikia Meki, alafu mimi hapa unanitajia sijui Yamse sijui nani.
Karen, basi ni kweli itakuwa hujanielewa. Mimi nilikuwa namwambia ajitahidi sana kuniwekea pesa anazozipata baada ya kuuza mboga.
Kumbe sawa. Aidan,
Naam.
kushakucha sasa, amka uvae nguo.
Karen bwana. Haya, sawa.
Sasa hivi amka nikuvalishe.
Karen, wakati mwingine anatakiwa kufanya mazoezi ili kuimarisha mwili wangu. Usijali. Nitavaa mwenyewe, sitakuvalishwa leo.
Sawa basi, ngoja nikuache niende huko nikajadili na damu kubwa, tujue mchana tunakula nini.
Hmm? Sawa. Lakini Karen, mwenzako mimi najisikia kunywa supu tu.
Wewe Aidan, asubuhi supu, mchana supu.
Bana, fanya hivyo please.
Sawa.
Kwa nitafanikiwa eh?
Yaani usijali shoga yangu, sio? Wewe nakwambia kaa tu mkao wa kula.
Maana naogopa.
Hata usiogope, kuwa tuna amani shoga yangu.
Basi sawa.
Ehe. Sasa mi nakuacha hapa, maana we mpaka kesho.
Unasemaje Teddy? Unaniachaje? Hmm? Naogopa mwenzio. Ubaki wote.
Hivi umesikia nakula nyama za watu eh? Ushaanza mambo yako, unanichosha ujue, mpaka najuta kwa nini nimeamua kusaidia kiumbe mzito wewe. Ubebeki.
Lakini Teddy, hivi hata wewe mwenyewe ukiangalia mimi nitalala wapi hapa eh? Najua nini kitatokea huo usiku.
Ila sikia nikwambie shoga yangu, kumbuka hapa hatupo kwa ajili ya raha, ni shida zetu ndo zimetuleta mahali hapa. So mwamuzi ni wewe, kuondoka au kubaki, full stop.
Basi nitamuomba Mungu. Wewe nenda.
Sasa je, haya ndo maneno nilikuwa nataka kuyasikia. Mwanamke lazima uwe jasiri bwana. Hebu nisindikize.
Kabla hujaondoka, mimi hivi viatu vishanichosha. Vichukue tu wewe, maana virefu.
Hivi ndo vizuri shoga yangu, ulikuwa mrefu.
Vinaniumiza lakini.
Haya.
Sasa Dakaro, kwa hiyo sasa tunafanyaje? Mi naona tupike ndizi na utumbo, au unasemaje?
Karen, unavyokipenda hicho chakula. Mi naona kwa sasa hivi tukaange zetu mchicha pamoja na ugali, alafu usiku sasa ndio tupike hicho chakula unachotaka wewe. Twende.
Sawa.
Nakujua wewe upendi ugali.
Jamani.
Dada. Ndio ni matatizo nyie.
Alafu mbona umekuja bila taarifa? Sasa ungesema tuje tukupokee jamani.
Mlikuwa mtaki nije hapo.
Bado hujatuambia tuje tukupokee.
Karibu dadangu. Surprise.
Leo kweli bonge la surprise.
Acha tu.
Ah, ingiza na huo.
Niliponioga sasa.
Kwa kweli nimezidi kupungua.
Nini? Yaani mimi hata sijui ndio umepungua ndio umefanyaje sijui.
Ah, bwana.
Ehe, za hapa. Wewe ukai. Naona kama mlingoti. Ndo kanadeka madai yake.
Sasa mimi si ndo mdogo.
Ehe, za hapa. Dadangu, si tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri kama unavyotuona. Sijui wewe uko utokako. Huko kwema na kweli nawaona mna furaha wenyewe, matatizo yameisha nini?
Yameisha dada yangu. Hivi tunavyoongea mgonjwa wetu yupo humo ndani.
Nimesikia sahihi au masikio yangu yamenisaliti? Eti umesemaje?
Mengine yanauma na choma, usiombe akukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku